Mwanangu Harris, umeamua kuniua kisa pesa?
Akaenda kwa mama akamkata shingo. Alivyomkata basi mimi nikashtuka. Sikujua kimeendelea nini.
Lakini dada, ndoto waga zina ukweli wowote?
Kweli yeye.
Mimi siamini.
Ila basi siwezi nikajua.
Angel, Angel.
Kaka.
Wakati mwingine hizi ndoto hazina ukweli wowote, wala hupaswi kuziamini ndoto. Unakuta mtu kachoka tu, labda ni uchovu, kwani kuta unaota ndoto kama hizo. Kwa hizo hazina ukweli wowote, wala zisikusumbue kichwa.
Kaka, hii ni mara ya pili sasa.
Najua hata kama ingekuwa mara ya 10, mimi ni kaka yako.
Kaka, zinatisha. Haya.
Niamini mimi, nimetangulia kuliona jua. Kwa naelewa kila kitu. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu, wala usiumie kichwa. Huyu Angel atakuwa anafahamu kuhusu hii issue ninayoifanya, au ni ndoto tu? Mbona ananichanganya sana?
Mbona kama vile umedua?
Eh? Ah, kichwa tu nasikia kinagonga gonga hapa. Labda kwa sababu tu ya uchovu pengine.
Yaweza kuwa umechoka huko na mawazo yako huko. Basi pita ndani ukapumzike tu.
Vipi, kuna chochote ndani hapo? Make najisikia tumbo lina njaa kidogo.
Kuna uji tu umebaki ndani. Hapa hata una sukari.
Basi mchangamka basi.
Hapa. Ingia. Ingia ukaibusu. Usiogope. Usiguse, usiguse. Wewe busu halafu utoke.
Unajua Moses, siku yetu ilivyokuwa kwa mganga kule, nilikuwa naogopa. Moyo wangu ulikuwa na ti ti.
Sasa ulikuwa unaogopa nini pale?
Hey, uko unaona mazingira wewe uko unaona yanatufaa yale.
Vibuyu.
Hey, mara hapo kuna vibuyu, mara pale manyoya, sijui nini. We.
Sio unaogopa vibuyu?
Hey. Alafu Moses, yani mimi naona kabisa sasa hivi nanukia utajiri, maana masharti aliyonipa mganga, yani kazi yote nimemaliza hii.
Harris, sio kwamba unanukia. Wewe sasa hivi ni tajiri.
Kweli eh?
Wewe jiandae kuhamia kwenye makazi mapya tu basi.
Unasema kweli?
Wewe jiandae tu kuhamia kwenye makazi mapya.
Ila unajua nini? Kwa yale masharti aliyonipa yale, aisee, mpaka sasa hivi najiuliza, sidhani kama nitayaweza. Maana ni magumu kama nini.
Utaweza tu bwana. Wewe jikaze, wewe si mwanaume?
Ngoja tuone. Nitajikaza kama unavyosema. Maana ni maji nimeamua kuyavulia nguo, sharti ni yaoge tu.
Wewe jikaze, mimi ninachojua pale lazima utafanikiwa tu.
Ehe. Mambo mengine yanasemaje ndugu yangu?
Ah, mambo mengine yako vizuri.
Sawa.
Yako vizuri, sina wasiwasi nayo.
Ah, basi sawa ndugu yangu.
Kwa hiyo
Mimi nadhani tutaonana baadaye bwana. Kuna mahali mimi nawahi.
eti unawe mimi unaniacha hapa.
Sijui.
Hapa huwezi ukaniacha hapa, lazima tuondoke wote tukaachane.
Hata ukitaka tuende wote sawa.
Pole sana mamangu. Naona jinsi unavyoteseka. Hii yote ni kwa sababu tu hali yetu ya kiuchumi ni mbaya sana upande wetu. Lakini najua ipo siku hali itakaa sawa. Na wewe mamangu utafurahia kama watu wengine. Kwa mtego huu nilioutega, nadhani mambo muda sio mrefu yanaenda kukaa vizuri. Na wewe mama utafurahia kama watu wengine. Nakupenda sana mama mzaa chema.
Mimi nauliza msaada wangu, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi?
Naona leo safi unaoshaosha vyombo hapo.
Naosha vyombo mwanangu.
Sawa sawa. Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama tu za mwamko. Basi sawa, wewe endelea. Mimi niko ndani. Haya.
Msaada wangu, msaada wangu.
Unaona Moses? Hivi jana wakati tunaongea kwenye simu, unakumbuka nilikwambia nini? Au umeshasahau?
Sikumbuki bwana.
Nilikwambia ingia WhatsApp. Ukiingia WhatsApp nimekutumia vile vipande vya ile movie gani inaitwa The Legend. Nilikutumia. Wewe si ulisema umeishia kipande kuanzia cha uliishia cha 56.
56.
Bali vinavyofuata nilikutumia mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Na nitaimalizia, ile ni nzuri ile.
Sasa ile movie nadhani wewe mwenyewe unajua muziki wake. Ile movie ni bonge la movie hujawahi kuona.
Iko vizuri.
Asikwambie mtu.
Hata hivyo yule Sterling anacheza vizuri sana kabisa.
Umeona? Yaani namkubali sana. Yaani yule Sterling anacheza mpaka natamani ningekuwa mimi. Afu Moses, hivi leo ni juma ngapi?
Leo Jumatano leo. Vipi kwani?
Jumatano. Saa ngapi sasa hivi?
Saa 10 dakika 15.
Saa 10.
Saa 10 vipi kwani?
Moses, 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 Moses. Moses nimekwisha, Moses, nimekwisha mimi, nimekwisha.
Halis, vipi?
Moses, nimekosea masharti ya mganga Moses, nimekosea.
Umekosea?
Mganga aliniambiaje? Wote tulikuwepo kwa mganga, aliniambia saa 9 ikifika natakiwa niende. Sasa hivi saa ngapi? Hata wewe kunikumbusha ndugu yangu hamna kweli.
Sasa unataka mimi nifanyeje? Kama umekosea masharti na unajua kabisa jinsi ambavyo alikusisitiza.
Wewe ndio kunishauri sasa hivi mimi nifanye nini? Matokeo yako unaniambia mimi nifanyeje tena?
Hapa cha kufanya, rudi kwa mganga. Mimi sina msaada, mimi sio mganga bwana.
Na wewe ndo wale wale huna msaada wowote.
Naomba unisaidie mtaalamu, nimekosea masharti mtaalamu. Naomba unisaidie.
Ayayaya. Umekosea masharti. Sina msaada na wewe. Sina msaada na wewe. Tena kwa taarifa yako, familia yako itateketea.
Mtaalamu, naomba unisaidie mtaalamu.
Tena kwa taarifa yako,
Nimekosea kwa bahati mbaya tu mtaalamu. Mtaalamu,
sina msaada na wewe kabisa.
nakuomba mtaalamu, nakuomba.
Sina msaada na wewe kabisa.
Mtaalamu, bado familia yangu inanitegemea mimi. Nahitaji, nitaishije mimi, nitaishije mtaalamu? Naomba msaada wako wa mwisho mtaalamu.
Tena umekosea sana.
Mtaalamu, naomba unisamehe. Nisamehe pia na bado nahitaji msaada wako mtaalamu.
Sawa, nitakusaidia. Nitakusaidia familia yako isiteketee. Ila swala kuhusu mali, sahau kabisa. Sahau. Kesho alfajiri kabla kujapambazuka nitakuijia. Ondoka.
Mwanangu Haris, umeamua kuniua kisa pesa?